Ne Alooni.
Wakati Mungu aliwaambia anasema, anaambia Musa anasema mimi nakutuma uende ukomboe watoto wa Israeli na mji wa Misri.
Katonda bwe yagamba Musa, nkutumye, genda abaana ba Isirayiri baggyeyo mu Misiri.
Nimesikia malalamiko zao. Amina. Ndashusha mkono wangu aweze kufanya nini?
Mpulidde okukaaba kwabwe, omukono gwange ngenda okugolola nsobole obbaggyayo mu buddu.
Kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndashusha mkono aweze kufanya nini? Kuwakomboa. Na Mungu alisema hii neno, alijua kusema watoto wa Israeli ndani ya uchafu.
Katonda yamanya nno abaana ba Isirayiri balinga bali eyo mu bwonoonyi, naye olw'okuba libadde ezzadde lya Mukama oba abalonde, teyandibalekayo.
Lakini tulikuwa taifa linachaguliwa na Mungu, hangepasha kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hangepasha kufanya nini? Kuachilia mji wa Misri. Akaandaa Musa kwenda kuwafanya nini?
Abadde alina okugendayo kati n'ategeka Musa agende alokole oba okuyitira Musa Mukama akole omulimu oguddyayo abaana ba Isirayiri.
Kwenda kuwakomboa, sema kupitia yeye Mungu atapitia ndani yake kufanya nini? Kugomboa watoto wa Israeli. Pale Biblia inasema kwamba walikuwa wamefika
Bayibuli egamba nno bali awo nga bagenze bali ewa Fero, Falaawo.
kwa Farao. Na Mungu alimpatia alama. Na hizo alama alimwambia anasema nini? Hizi alama zitafuatana nao.
Katonda yamugamba bw'otuuka eri ewa Fero, ne yamuwa obubonero n'amugamba ngenda kukukolera ebyamagero okulaga nti no Katonda abadde ali wamu nabo.
Zitaonekana, zitafanya na miujiza. Ilikuwa alama deja Mungu kumuonesha kwamba yeye pamoja naye. Ni kama si watoto wa Mungu wakati tunaanza kuokoka, kuna kuwaka yenye Mungu anaongeaka na wewe.
Nga ffe abaana ba Mukama we tulokoka, waliwo Katonda by'ayogera naawe, Katonda by'akulaga.
Kuna kuwaka alama Mungu anakuonesha. Hatuko mkidunia, utakutana kuna vitu ulikuwa unafanyaka na uko mtoto ama hauyaokoka.
N'oli mu nsi olina ebintu by'obadde okola nga tonnaba kulokoka,
Unakutana kwamba ndani yako kitu cha Mungu kenye Mungu anafanya nini?
osanga mu bulamu bwe nga mulimu ekintu kya Mukama Katonda kyakunoonyako oba okuyitibwa kwo, nga anoonya oba nga enoonya kkubo.
Kenye Mungu anakutafuta hapo. Ama wito wako inakuwa kinafanya kinatafuta njia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko mchafu namna gani?
Oba ng'oli mu bukyafu, kubanga Katonda amaze okulonda, obeera eyo mu bukyafu nga bwe Katonda yakulonda,
Juu Mungu kwanza alikuchagua wewe. Unaweza kuwa na uchafu. Jinsi Mungu alikuchagua, anakwenda tafuta njia isije na kufanya nini?
abadde anoonya, ali eyo ng'anoonya kkubo ly'agenda okuyitamu.
Akuokoe. Na vile vile tu alituma Musa kwenda kukomboa watoto wa Israeli.
Bw'atyo bwe yatuma Musa n'agamba, genda olokole abaana ba Isirayiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Balikuwa watumwa, balikuwa wanatumikia Farao kuchoma matafari usiku na mchana.
Babadde baddu nga bakolera Fero, nga bali eyo nga bayokya tofaali misana n'ekiro.
Amina. Ukasoma pale Kutoka 5, Farao anaambia Musa, wewe kwanza unatoka huko nani?
Bw'osoma 5 okuva Fero ng'agamba Musa, gwe oli ani?
Ule Mungu kwanza ni Mungu gani?
Ani eyakutumye?
Alikuzaliwa maana yake unaona mtu na mipepeo.
Ogambye Katonda y'ani?
Hakwake na heshima.
Omuntu alina emizimu ye abeera ng'atiisa bwali butyo, abeeraawo nga tamanyi nti no omuweereza wa Mukama n'omurespectinga, kubanga amaanyi agali munda mu ye alowooza yeemalirira.
Alikuwa na authority ya kishetani ndani yake. Hayo kusema huyu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mpatie heshima. Juu ya nini? Juu yeye anajua kuna mawezo iko ndani yake. Anajua kusema kama yeye anaenea. Na njoo vile vile tu anauliza kwanza, wewe kwanza nani kwanza unatoka wapi?
Bw'atyo kati bwe yagamba, gwe oli ani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na njoo vile vile wakati kama huyu mtumishi wa Mungu ukafika kwenye kuna mtu na mipepeo.
Bw'atyo okubeera muweereza, ogenda wali emizimu,
Unasikia kuna anasema ah, huyu mtu gani anakuja tena hapa?
wali awo yeebuuza ono y'ani azze otutawaanya wano.
Anakia kutusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa wakati afika mbele ya Farao, alimwambia sema nitafanya maalama na alama.
Bwe yajja n'atuuka maaso ga Fero, yamugamba, Katonda neno ŋŋenda kukola ebyewuunyisaawo.
Na wakati afika mbele ya Farao, Biblia inasema kwamba Haruni alikuwa na nani? Alikuwa na fimbo.
Bayibuli etugambye neno yagenda nga alina omuggo, omuggo gwe yalina gwali omuggo Mukama oba ogwa bukulembeze.
Na hiyo fimbo alikuwa nayo ilikuwa kama uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatembea nayo. Amina. Na wakati afika mbele ya Farao, akaonesha alama ya Mungu alimpatia.
Bwe yatuuka maaso ga Fero n'alaga Katonda kye yamugamba, kubanga Katonda yamugamba, Fero wakubuuza akabonero ki, mulage omuggo gwo gukube wansi, mulage.
Juu Mungu alimwambia anasema, kama Farao anakuuliza, nionyeshe alama yenyewe unakuja nayo, muoneshe. Haleluya. Mfanye nini? Muoneshe. Na wakati afika mbele ya Farao, alimuonesha alama yenyewe alikuwa nayo.
Bwe yatuuka yamulaga ekyo,
Ambia Roho, unangoja nini? Fanya kazi. Akapiga chini, nyoka shaba ikatoka.
n'amugamba kola omulimu.
Na wakati nyoka ilitoka, Farao akaangalia akasema ndio amenionyesha.
Omusota ne guvaayo, n'agamba Katonda ondaze, oli n'agoba abalogo bonna, n'agamba mujje nammwe mukole.
Naye akaita ba magicien, akaita bachawi yote mkuye hapa na yeye mfanye alama zenu.
Ono yakoze wano alowooza yasinga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao wakafanya alama zao.
Ne bakola ebyabwe ne muvaamu awo emisota.
Ikatoka toka manyoka manyoka. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inasema kwamba nyoka ya Musa ikameza, Mfransa anasema kwa ngluti, ikameza nyoka wote wa nani?
Bayibuli etugambye nino omusota gwa Musa ne gumira emisota ogwali wali emisota gya abalogo ba Fero.
Wa Farao. Ni kusema nini pale? Tayari kulikuwa deja échec, kuéchouer kunani ndani ya mji wa nini?
Kitegeeza kibadde kiraga failure ey'Abamisiri.
Egypt. Mungu alikuwa amefanya deja nini? Amekuwa deja amevunja.
Katonda abamalamu amaanyi.
Amina. Haleluya. Deja ilikuwa alama kuonyesha kama deja yeye tayari Mungu ameshinda.
Katonda yalaga nino ye omulimu agumaze.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Ile alama inaonyesha kama Mungu deja amefanya nini? Ameréussir.
Katonda ye ng'amaze okumalako.
Musa deja aliona sema hapa kuna kitu deja kimefanyikana hapa tayari.
Musa yalaba wano eno waliwo ekintu ekiri wano.
Amina. Sasa nini ilisumbua Musa sana?
Kati ki ekyasumbuwa Musa bwe yatuuka maaso ga Fero n'agamba tebagende?
Wakati afika mbele ya Farao, anamwambia Sara taenda. Anamwambia akasema Mungu sio ulisema. Hakukumbuka kama kuna alama yenyewe Sasa Mungu kazi.
Omulimu si gugwo, naye mulimu gwa Katonda.
Wewe sikia tu Mungu yenye atakwambia kwako na kwangu.
Wuliriza Katonda by'akugamba, kakkana, kola Katonda by'akugamba n'ebiragiro bye, n'ebiragiro bya Mukama.
Tunyenyekee na kutulia na kufuata maagizo ya Bwana wa majeshi. Haleluya! Haleluya! Oh Yesu. Amina.
Haleluya.
Ndani ya kunyenyekea ndani ya Yesu Kristo na kuvumilia na kujivuta, ndio utafikia kile Mungu anataka kufanya nini?
Mu kwetoowaza mu maaso ga Katonda, okkakkana n'okugumiikiriza, ojja kutuuka ku ekyo Katonda ky'ayagala.
Ufikie ndani yake. Ukakuwa mtu wa spidi sana, mtu wa mbio mbio sana, utaachilia kile Mungu alikuwa amekutayarishia.
Obeera ng'omuntu apapa oba wa sipiidi, ogenda kudduka misinde oleke ne Katonda emabega.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ufungulivu yuko mpaka kukufa kwetu.
Okusumululwa kwaffe paka okufa.
Jinsi unafuata unasikia Mungu, jinsi unanyenyekea chini ya miguu ya Mungu na kumfuata sana makini.
Bw'okoma owulira Katonda n'okakana wansi w'ebigere bya Katonda, owuliriza Mukama nnyo amagezi gonna, ojja kutuuka ku ekyo Katonda kye yakugambye.
Amina. Mwisho utafika Mungu amesema ufikie. Hata unaona giza inuka namna gani juu ya unabii yako ama juu ya maisha yako ama juu ya foyer yako ama juu ya ufungulivu wa maisha yako ama juu ya wokovu wako, unauliza tena Mungu nifanye namna gani?
Ne bwe baliyimuka bunnabbi bwo oba bulamu bwo, oba ku lwa obufumbo oba obulokozi, buuza Katonda nkole ntya?
Juu Musa alikuwa anaongea kila saa.
Musa yali ayogera, Katonda gwe wagambye nga ono agaanye, n'amugamba genda mugambe Katonda weetuli.
Mungu wetu ulisema, mbona Farao anakatala? Anamwambia kwenda, mwambie sema aachilie. Menyuma pale kulikuwa neno nasema nini? Nitafanya roho yake kuwa nini?
Naye wali emabega waliwo ekigambo nga kigamba nti nno omutima gugwe ngenda gufuula mugumu, aleme okukkiriza mu bwangu mugende.
Ila hakuweza kufuatana na unabii. Usema Mungu anasema roho wewe fuatana na unabii yako. Ni Mungu anasema nini? Niko na kusogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ndio kwa maana ukasoma kule kwa episode 5 pale.
Kati bw'osoma 5,
Unasikia Musa, Farao kuna uliza Musa, ule Mungu aje Mungu gani?
Fero abuuza Musa, oli Katonda nabaki oyo?
Iko nani kwanza mbele yangu yeye Farao? Amina.
Mukama ali atya oyo gw'ogamba?
Haleluya. Mpagano yote valeur ya Mungu.
Omuntu tanaba kulokoka tamanya omugaso gwa Katonda oba omuwendo.
Mpagano yake ayo kama Mungu kunani? Juu ndani yake Mungu amepepea.
Ye tamanya Katonda bikola nga alina emisinde, naye gwe yalokoka buli gwe manyi Katonda Katonda byakola gwe abimanyi, n'ogamba ono Katonda.
Wewe Mkristo unaokoka, juu na valeur ya Mungu fuatana vile Mungu amefanya. Vile unaona Mungu anafanya sasa, Mungu akubali. Ni vigumu mpagano aelewe kama Mungu kunafanya kazi.
Atanaba kulokoka si kyangu ategere nti no Katonda akola omulimu.
Juu ya nini?
Lwaki?
Juu ya ingia msystem.
Kubanga tanaba kuyingira mu system.
Wakati unaingia sema sasa hivi natafuta Mungu niokoke.
Oyingira agamba olwaleero onoonya Katonda ndokoke, olaba Katonda akola ebyamagero.
Sasa na Mungu anafanya miujiza. Wakati akutana na Mungu na maisha yake.
Yasisinkana n'alaba Katonda mu bulamu bwe, agamba ewabaddewo amanyi ga Mukama, kumbe Katonda akola nate.
Akasema, kumbe kuna nguvu za Mungu. Kumbe Mungu anatendaka tena. Anastuka sasa. Nilikuwa napoteza muda wangu bure sana.
N'agamba obudde bwange mbulizinga, singa namanya.
Ningelijuaka labda ungemwambia kwa kama kwa kile siku.
Oluusi olunaku olwo singa bamugamba osibe teyandalokose.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye tayari unapigana vita kwa nafasi yake.
Waliwo alwana entalo mu bulamu bwo,
Kuna mwenye amesimama juu akuokoe.
waliwo eyayimiridde asobole okulokola obulamu bwo,
Kuna mwenye amesimama juu akufungue.
na ate oli ye ayimiridde asumulule obulamu bwo.
Yesu Kristo. Amina.
Mukama yeebazibwe.
Amina.
Mukama yeebazibwe.
Yale yote Musa alikuwa anafika pale ilikuwa kuongeza tu formalite.
Ebyo byonna Musa yali awo okutuukiriza Katonda by'abadde agambye, kubanga waliwo ekigambo genda.
Juu ilikuwa neno kwenda. Kwenda. Amina.
Mukama yeebazibwe.
No, Mungu anaweza kuambia kwenda.
Katonda ayinza okugamba genda, olina osaba bw'otyo n'oyingira osaba,
Omba tena hivi. Unawakia mama. Mbona vita tena leo tena vinashindikana? Mbona vita nuka tena sana? Ah, vita nuka eh.
olaba nga biremererwa,
Ah, nikusema kama kile maombi yako ilifanya kazi. Kwa sasa leo utaomba utashika tena maombi.
olowooza nti no okusaba kwo tekwakoze.
Utaomba tena saa 2 na unasoma Biblia.
Katonda akugamba ddamu osabe hours Bayibuli n'osaba.
Naomba, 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 naomba. Njoo tena Bwana anatomboka.
Kati awo Katonda nadda n'abanga mukambwe, akugamba genda mu maaso osabe.
Chi chi chi. Ah, usiongee kitu, wewe omba tu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ili yote ilikuwa iko uongozi wa Mungu kuongoza wewe ufikie ushindi wako.
Ebyo byonna oba obukulembeze osobole okuyingira mu buwanguzi bwo.
Mejuu ufikie ushindi wako kwanza, inabidi kwanza zaidi sana kusikia Mungu.
Okuyingira mu buwanguzi nnyo wuliriza Katonda.
Wakati unasikia Mungu sana na kutii Mungu sana, Mungu anataka kusogelea sana na atafanya mafanikio kwako sana.
Owulira Katonda n'ogondera Mukama by'akugamba, Katonda naye agenda okukolera, alina by'agenda okukola bulamu bwo.
Musa hakuchoka.
Musa teyakoowa.
Amina. Na sisi tusichoke.
Haleluya. Naffe tetukoowa.
Amina. Mavivi hayachoka na vyombo hayachoka.
Tokoowa Katonda n'abantu abaweereza tebalooka.
Kila saa mimi nataka kwa Farao, achilie.
Buli lunaku tugenda eri Fero, mulimu Katonda mu magulu tusindike omuliro.
Moto, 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 moto. Sisi tunaomba tunakama kuko nini? Tayari deja kuko ushindi Mungu ashatufanyia tayari.
Ffe nga tumanyi nti no tulina obuwanguzi Mukama tugambye tukimanyi, kubanga waliwo obunnabbi.
Sisi tunaijua. Amina. Haleluya. Tukuko unabii ya kusema kwamba mwaka kuna nini?
Omwaka guno guli mulimu ki?
Amina. Kuna turubio ya Roho Mtakatifu yenye kutakuya kufanya nini?
Waliwo omuyinda gwa Mwoyo Mutukuvu oba mugambe nti no
Itakia kuchukua. Ni kusema wewe kama uko ndani ya kuzubaa utaikosa.
obanabeera mu kuloba tojja kufuna, toloba.
Usizubae. Amina. Hapana kuzubaa.
Tuwe singa mmoja.
Ffenna tubeere nga tuli wamu mu kusaba, mu kukkiriza,
Mu maombi, mu imani. Amina. Kunyenyekea, kutulia.
obwetoowaze n'okukkakkana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Tusonge mbele.
Tugenda mu maaso.
Tukamate Luke.
Tujja kusoma mu Luuka 23:1-12.
Luke 23 1 à 12. Yesu Kristo.
Yesu
Yesu wakati walimkamata, balimpeleka kwa makuhani, bakamchapa fimbo.
baamukwata Yesu, Luuka 23:1-12, ne bamutwala eri bakabona ne bamukuba emiggo.
Amina.
Haleluya.
Mama anaweza kusomea.
Luuka 23:1-12.
23 à 12. Amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ile ufungulivu ama kugomboa watoto wa Israeli na mji wa Egypte haikukuwa ufungulivu muhali za kiroho, ilikuwa muhali ya kimwili.
Okuggyayo abaana ba Isirayiri mu Misiri tegwali mu mwoyo, gwali mu mubiri.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa muhali za kiroho.
Naye Yesu ye yajja atulokole mu mwoyo, tusobole okusumululwa mu mwoyo, tubeere nga tulekulira.
Bwana Yesu asifiwe. Kutuokoa sie wafungwa muhali za kiroho, tupate nafasi ya kufunguliwa. Asikie habari namna gani? Wakati Yesu alikuja kufanya nini?
Ate
Kukia kuhubiri habari njema ya wokovu, ya kutubu.
Yesu yajja n'abuulira okwenenya, ng'agamba ye kabaka.
Na akasema mimi kwanza niko mfalme. Na balijua kusema kwamba mfalme atafanya nini?
Baamanya nno kabaka agenda kuzaalibwa, kubanga baawulira amawulire ga Yesu kuva n'edda, nga bagamba nino ajja kukola bino.
Juu alisikia habari ya Yesu tangu. Anasema wewe kuna mfalme atafanya nini? Sasa hao wafalme wote wakajiandaa. Herode akasikia sema, ah, na mwingine atazaliwa.
Abo ne bawulira nino kabaka
Alibakia ile masimu kichwa yake. Na alifuatana ile masimu kichwa yake.
yasigala ng'ali awo n'alabirira ebigambo ebyo ku mutwe gwe,
Alichunga kwa makini. Ajue kwenye mfalme atatokea.
nga tamanyi agenda kubeera wa kabaka.
Ni kama sio watoto ya Mungu wakati Mungu anasema mimi naenda kushitukuza fasi fulani nafanya hiki na hiki.
Kiringa Katonda agamba nino ngenda okwekulubeza mu kifo gundi,
Ulimwengu wa giza ama mtu mwingine anafanya kazi ya giza, anakuwa attentif sana kushinda wewe Mkristo.
oli ye abeera ng'ali awo ng'awuliriza okusinga ggwe omwana wa Mukama.
Na anachungaka anafuatana na wewe sana. Unabii imetoka juu yako juu afuatana wajue kama nini ndio itafanyika juu ya maisha yako akiwa Mkristo hapana.
Omulogo ayagala okumanya obunnabbi nga bunakubeera ku bulamu bwo, amanye kyagenda okukolera, naye ggwe ng'oli awo mukuloba.
Herode alifuatana bila kusema kama mfalme atafanya nini? Atazaliwa. Na akasema nani mwatakiwa nikomboa hapa? Amen. Nani mwenye unakuya kule?
Mukama yeebazibwe.
Alikuwa niko pale.
Yali awo amagezi ge gonna
Akili yake yote. Amina. Iko na chunga zamu. Kwenye kule mfalme atafanya nini?
ng'alinda nga wookinga
Atatokea. Juu afanye nini?
akole ki?
Ampiganishe. Asikamate nafasi yake.
Amulwanyise.
Yesu akuja juu ya ufalme wa kimwili.
Yesu teyajja obwakabaka bw'omubiri,
Amina. Yesu anakuja kunigomba kiti yangu.
yagamba nino ajja okureplacinga oba okureplacinga ebintu byajja bya mwoyo.
Ilikuwa jambo iko mahali ya kiroho. Amina. Na mitume vile waliona sema mtu atakuwa mfalme, maana tutatajirika. Huyu mtu maana tutakuwa ni mali, tutakuwa ministre tena.
Abatume nabo bali bamanyi nino Yesu agenda obeera kabaka mu mubiri, nga bamanyi nino bagenda okufuna ebifo oba babeere nga babaka.
Yeye tunaongelea mambo yako hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nani leta confusion kwa Herode? Michanganyiko kwake.
Kino ebitabula omutwe gwa Herode,
Ilikuwa neno ilitoka ikamharibisha akili. Mfalme gani unakuja?
ebitabula amagezi ge.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe balikuzalaka, dunia mzee yako kama utakuwa kanani.
Bwe baakuzaala emagombe baamanya olibaani,
Boba yako utafanyaka nini maisha yako? Bana maisha yako yote.
bamanyi obulamu bwo bwonna w'ogenda okuyita, byonna babimanyi, kubanga ba mwoyo.
Kwenye utapitaka yote wanajua. Amen. Juu ba kiroho. Wewe unaweza kuwa mtu hapo maisha yako, kumbe uloze ingia anaweza ingia hapo. Na anajua kama kesho utabariki.
Oli wano tomanyi obulamu bwo, naye mulogo ayinza okujja n'akumanya okusinga ggwe, n'asiba buli kimu.
Ananyamaza. Haleluya. Sie watoto wa Mungu tulikuwa attentif sana ndani ya Yesu.
Tubeere abeegendereza ng'abawuliriza nnyo,
Kama utafuta na maisha ama unabii kama utafuta maisha yako wewe mwenyewe.
kuba ggwe tojja kufaayo obulokozi bwo, bagenda okusiba osigale ng'osibiddwa.
Kuna maana utafuta maisha yako juu ya kuishi mbinguni. Utabaki ulimwengu wa giza. Amen. Herode alisimama pale juu kupiganisha mapenzi ya Mungu ifanye nini?
Herode yayimirira asobole okulwanyisa okwagala kwa Mukama.
Isitimilike. Farao alisimama juu kupiganisha watoto wa Mungu sema ifanye basi nini?
Herode yayimirira n'alwanyisa abaana ba Mukama.
Asiaje basi toke ndani ya Misri. Amina. Na sasa sikia Musa anasema mimi nakia kugomboa watu.
Mukama yeebazibwe.
Akasema ongezee kazi hapa wajinga.
Bwe yawulira Musa agamba nino nzize okulokola, n'agamba mubongere omulimu.
Muongezee kazi. Amina.
Haleluya.
Yesu Kristo bakamkamata.
Yesu ne bamukwata, bamutwala eri Piraato, ne batandika omuwabira
Wakampeleka kwa nani? Kwa Pilato. Bakaanza kumshitaki. Huyu mtu anasema kwa mfalme.
nga bagamba yagamba nino kabaka yazze okukyankalanya eggwanga, agambye abantu baleke okusasula omusolo.
Huyu mtu alikuja kuharibisha akili ya taifa. Huyu mtu alisambaza kwanza masoko. Amina. Ilikuwa mashtaka baleta kwanza, ilikuwa kweli na amina. Yesu wakati anafika mahali anasema hii uchafu unafanya kwa nini?
Kubanga Yesu bwe yayingira mu yeekaalu yalya obukyafu, n'agamba mugye obukyafu mu yeekaalu.
Toka. Amina. Ilikuwa mashtaka kwenda kumakiseni wapate njia kufanya nini? Wapate njia kumkamata.
Kati bo ne bafuula ekkubo ery'okukwata Yesu.
Tunamtafutaka tangu balikuwa namsikia. Biko namsikia kumwona baya muone.
Baamuwulira naye nga tebannamulaba.
Anasema sema ni mtu wa Galilea, mumpeleke basi wapi?
Ne bagamba oli mumutwale
Galilea. Kufikisha Galilea, Herode akaanza kumchekea.
Galileya. Herode n'atandika omusekerera,
Wewe Ujue mtu yeye ndani ya nyumba ile mtu nani anakuuliza.
Omala ng'ayogera buli kimu, sirika.
Unatoka kanisa, Mungu anasema nini? Njoo maisha yako.
Omuntu akubuuza Katonda ayogedde ki ku bulamu bwo, n'otandikirawo okwogera ebibyo.
Wewe unaanza na wewe kuombea. Ndio vile sasa unasikia. Si Mungu anasema utabarikiwa. Ah?
Katonda yagambye agenda kumuwa omukisa, olina gamba oli bagenda okumuwa omukisa.
Unasema ni baba kwa Mungu mzima. Unaongea na nani? Yesu nyamaza kimya kwa mission yake tu itimilike afike Golgotha.
Yesu yasirika
Aliyosema basi moto inaanza. Hapa hata niongee nisipoongea, hakuna kitu kitabadilika.
ng'alinda mission ye paka ku musalaba, kubanga tewali ekigenda kukyuka, kubanga Katonda yali amaze okwogera.
Juu Mungu alikuwa amesema nini? Ndio miaka kitabadilika. Alikuwa na mission ya nini? Kuokoa.
Yajja ng'alina mission ey'okulokola.
Amina. Nile shababu ndio ilikuwa ndani yake.
Ekintu ekyo kyali teyagenda kono oba right, yayimirira abeere awo paka kutuuka Golgoosa.
Hakwenda gauche à droite. Alikuwa pale pa ashimamie tu pale mpaka afike Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Herode akamuuliza, "Wewe mfalme?"
N'amubuuza Kerode, oli kabaka?
Bakaanza kumdhihaki.
Ne batandikawo okujerega, ne bagambye oli kabaka, bamwambaza ebyambalo eby'obwakabaka ne bamwambaza Yesu.
Basi Yesu anasema uko mfalme. Bakamvalisha mavazi ya kifalme. Herode akafanya nini? Alitosha mavazi yake ya kifalme akafanya nini? Mvalisha Yesu. Alikuwa amefanya nini? Sasa alikuwa amepata ufalme wake.
Yali akoze ki?
Haleluya!
Agambye gwe kabaka,
Haleluya! Batakurudishia ufalme wako ndugu mpendwa.
bagenda okuddiza ebibyo mwagalwa, ekitiibwa kyo bagenda kukiddiza.
Batakurudishia utukufu yako ndugu mpendwa. Haleluya! Nani alinyang'anya?
Ani yakikuggyako ekitiibwa kyo?
Nani anakupiganisha?
Ani alwanisa obulamu?
Alirudishia kabla yeye kujua. Yesu akasema siku mfalme, akavalisha mavazi.
Yaluddiza nga tamanyi nno gwe.
Haleluya!
N'amwambaza Yesu wabakabaka.
Amina. Pale kulikuwa vita ya kiroho.
Waliwo entalo omwoyo
Juu aketosha ile mavazi kumvalisha kusema basi usiku mfalme vala.
okwambula ekyambalo ky'obwakabaka tebyali mu mubiri, byali mu mwoyo.
Haikuwa pale, unaona pale kwa kimwili. Haikuwa kimwili. Kulikuwa kukogana pale. Kulikuwa nini kukogana? Ndio ilikuwa pale. Amina.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unatembea na Mungu, ndugu mpendwa, wana watu kusema kwamba uko mshindi.
Otambula ne Yesu mwagalwa, manya nno oli muwanguzi.
Kukuwa ndani ya kimya kuchunga utakaso.
Beera mu Yesu kuuma.
Yesu hakujibiaka kitu hata moja.
Yesu teyaddamu yadde ekintu ekimu, yasirika mu maaso ga Kerode.
Alinyamazaka kimya mbele ya nani? Mbele ya Herode. Huyu haiko mtu akuongea naye huyu, ni mtu akuchunga kufanya tu utakaso.
Ono si wakwogera naye.
Kuna wakati ya kuongea na wakati ya kunyamaza, taifa la Bwana.
Waliwo akaseera k'okwogera n'okusirika.
Haleluya. Kuna wakati ya kuomba na wakati ya kufikiria juu ya neno la Bwana majeshi.
Waliwo akaseera k'okusaba n'olowooza ku kigambo kya Mukama.
Haleluya. Kila saa maongezi yetu ni kuomba Mungu na kusoma neno la Bwana, kuelewa Mungu na neno.
Ebigambo byaffe kwogera ne Katonda nga tusoma ekigambo kye, tusaba Katonda oyagala nkole ntya ky'okola.
Unataka katika nini sahihi Bwana majeshi? Amina. Amina. Tayari alikuwa amepata nini?
Yali amaze ogaba, n'agamba nti siri kabaka naye ye gwe kabaka, ng'amaze okugwa.
Ufalme yake. Alikuwa deja ameanguka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile ilikuwa kazi ya Mungu mzima pale.
Mulimu gwa Katonda, yali alwana awo.
Ilikuwa Mungu mzima ndio anafanya pale kazi. Chunga utakaso mbele ya kila mtu yote. Hauko mtu akuongea kila masemo ya Israeli.
Kuuma bulamu bwo, toli muntu wakwogera buli kintu oba amawulire oba ebigambo bya buli ngeri byonna.
Masemo yako unaweza na mimi na wewe tunaongea ni mambo ya Mungu, kusaidiana na kuchunguliana. Shida gani napaka mama mtumishi kwa nini mtusaidie?
Oleetera genda wali ng'oyamba abaana bo.
Waombaji wanasema mama mtakazi watoto wangu kaa. Bo, muombe kondoo mimi na mashida. Sawa mama. Huyu hapa anasema tunataka kukia kwa kesho, mama vita inakuwa mama. Aha!
Twagala enkya ogambe nedda, entalo ze mbadde nalwanira.
Bwana Yesu asifiwe. Itakupatia nguvu kufanya nini? Ya kwanza tena sauti tena sana. Hapa Mungu anafanya nini? Iko natenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Chunga utakaso
Kuuma butukuvu mu maaso g'abalabe bo.
mbele ya maadui yako. Kama aliongea kule kwa Pilato, kusema umeongea huko akuongea ni nyamaza.
Bw'eba yayogerera ewa Piraato,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Una spidi ya nini?
Lwaki oli ku sipiidi?
Tembea na Mungu hatua kwa hatua.
Misinde gy'olina gikendeeze, Katonda tambula naye step by step.
Wakati Musa alifika mbele ya Farao, amina, hakusemaka basi si Mungu sasema kama nani utashusha mkono utafunga.
Mukama yeebazibwe. Musa bwe yatuuka mu maaso ga Fero teyagamba nino Katonda yantumye, leka nkole bino ngende mu maka.
Basi acha nifanye nini? Nirudie nishaongea na Farao basi acha sikie nirudie.
Nedda, yagumiikiriza.
Ulimwengu wa giza haiwezi kuachia njia tu, pita tu uende.
Emagombe teyakulekera ekkubo open, gamba genda oyingira mikisa gyo.
Debora kwenda tu kufikia baraka zako. Iko shangazi yako, iko babako mdogo, sio kuachia njia uende tu urahisi.
Olowooza ssengawo oba kojjawo ne kojjawo oba ssengawo akulwanyisa.
Inabidi kuingia kindani.
Yingira buziba, olina olowooza bulungi.
Inabidi kufikiria mzuri. Kamata position yako mzuri.
Kwata position, eddaala litwale, yambuka amadaala.
Kama Yesu alishinda ile. Amina. Kama Yesu alipigana ile vita akaiweza, ni kusema iko pamoja na wewe na utaweza.
Bweba Yesu yawangula, manya nno waliwo ebyo byogenda okuwangula naawe kubanga oli wamu naawe.
Lakini mimi inabidi kwanza kuvumilia, kwanza kunyenyekea.
Gumiikiriza.
Kwa nini uko juju? Kwa nini upendi kutulia?
Lwaki toli steady okkakkana?
Wanakuambia tembea hivi, unasema hapana mama mjakazi.
Bakugamba tambula bw'ati, ogamba nedda.
Unakaa na masababu zako. Kuya tuombe, unasema hapana.
N'oleeta ebyekwaso bwe bakugamba jangu tusabe.
Hapana mama, sasa manake mama kuomba kabisa sina wakati.
Nti mbadde nina byendaba obudde sirina.
Hauna wakati. Ulimwengu giza wakati kwa ajili yako.
Emagombe bagenda okufunzayo time.
Basi kama nalalaka usiku na mchana inatumika.
Ab'enzikiza bo bakola kiro n'emisana.
Leo tunatoka kuomba kwa sababu tunapumzika tu mwili inachoka. Wao hapana, sasa mpaka sasa hivi kunafanya tu.
Olowooza nti ogamba nti okooye, bo tebakoowa.
Biko natwanga mishahara. Amen.
Bali awo bakuba obusale, balinga mashini
Biko sasa mashina ya sio mashina nini? Biko nafanya tu kazi. Chuma natumika kiroho sana.
Tulina na Mwoyo Mutukuvu akola omulimu ne gukuyamba.
Wakati omba Roho Mtakatifu anafanya nini? Inaenda na kusaidia. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu cha mzee.
Watali Mwoyo wa Mukama,
Kuepuka Roho Mtakatifu kuna ufunuo.
awali Mwoyo wa Mukama waliwo okubikkulirwa.
Na wakati ufunuo unatoka,
Okubikkulirwa bwe kujja
inakuletea lumiere ndani ya maisha yako Kristo.
kukuwa ekitangaala mu bulamu bw'obulokozi.
Kwa maana neno ni taa.
Kubanga atugambye mu Zabbuli 119 105, agambye ekigambo kya Katonda yetabazza oba ekitangaala ebyebigere byaffe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja, Yesu anakuja kukufunua.
Yesu yezze kusumulula.
Hata kutakuwa resistance.
Naye wabeerawo resistance, tolowooza nti waliwo resistance ng'oggwamu amaanyi, nedda.
Hapana usema chini kunakuwa resistance nivunjike. Hapana. Kimbia tena kwa Yesu.
Ddayo eri Yesu, dduka misinde, Katonda nyamba.
Kuya mbio hapa. Piga magoti. Mama, kunakuwa resistance tena hivi. Mungu asema hivi. Ni namna gani? Mama nisaidie.
Waliwo kino resistance, Katonda nyamba.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu alete ufunuo. Juu Musa kila saa alikuwa anakimbia tu, analia Mungu.
Musa buli dakiika yali agenda eri Katonda, agaanye, ddayo,
Mungu anakatala, anakatala, kwenda tena kule. Angalia mtu ashakuwa sana ndafanya watu kwa Mungu kisha tena kwenda tena kule.
ddayo
Juu ya nini? Mpaka saa yake timie ya kufanya nini?
paka obudde bwa Mukama
Ya kufanya nini? Ya kuachilia watoto sina kufanya vinataka.
bulina okutuuka aleke abantu bagende.
Kama saa Mungu atimia, ndugu mpendwa, hapana kukata tamaa. Mungu na saa yake.
Katonda alina obudde bwe, oba God has his right time.
Amina.
Akolera mu budde Mukama.
Mungu na saa yake. Kama saa Mungu yatimia, hapana kupapa.
Bwebanga obudde bwa Mukama tebunaba okuwera oba okutuuka, topapa, tonoonya okusumululwa omaanyi.
Juu basi amefunguliwa na mimi nitafuta kifunifu na kingufu. Pointi ya pili. Leo mapastori mimi nafanya miujiza.
Olwaleero waliwo ebyamagero,
Leo mapastori nafanya vitu vya ajabu sana.
bakola ebintu ebyewunyisa.
Moise alifanya miujiza kupitia Yesu Kristo.
Moses yakola ekyamagero
Farao alifanya miujiza kupitia bachawi yake. Leo mnaingia makanisa na makanisa.
okusinziira ku Katonda. Pharaoh naye yakolera ebya onoomanya otya nino ono wa Katonda?
Utajua mtumishi wa kweli ni nani? Juu miujiza inakuwa mingi. Kila mtu chamagero. Kila mtu Farao naye anafanya miujiza, alifanya.
Pharaoh naye ali eyo alina ebyamagero byakola.
Na leo watumishi Mungu anafanya miujiza.
Baweereza ba Mukama bali mu byamagero, kati onoomanya otya
Utajua wa kweli ni nani? Na mwenyewe kwa kweli ni nani?
wa Katonda n'atali wa Mukama?
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya taifa la Bwana. Bali kulikuwa miujiza mbili ya manyoka.
Waliwo ebyamagero eby'emirundi ebiri, musota, ekyamagero kya Yesu n'ekyamagero kya Pharaoh.
Kulikuwa miujiza ya Yesu ya Mungu na miujiza ya Farao. Farao alikuwa anatumikia miungu na shetani.
Oli yali yakolera ebibumbe oba idols, naye Musa ne Aroni nga baali bakolera Katonda, abaweereza abanamaddala mu maaso ga Mukama.
Moise na alikuwa anatumikia Mungu. Qui est vrai serviteur de Dieu? Ni nani kama hauna ufunuo?
Kubanga tolina okubikkulirwa, olina okubeera n'okubikkulirwa ono okola ekyamagero kino Katonda yali munda mu ye oba mizimu.
Inabidi tuko kwanza na ufunuo kutambua hii miujiza inatendeka, huyu mtumishi anafanya miujiza, ni Mungu ndio ndani yake ama ni pepo? Bado natosha manyoka ovyo fasi yote, nyoka zinatoka.
Emisota kati givaayo buli wamu.
Nyoka shaba ni ya wapi? Yeye na tulizane.
Omusota guliwa?
Kama hakuna ufunuo kutambua, hapa hakuna Mungu, hapa kuko Mungu, isipokuwa ufunuo kutufunulia.
Kubanga awo tulina okubikkulirwa, awo wano waliwo Katonda.
Na ndio kitu kikubwa sana leo maisha yako yanaharibika. Ni juu uliingia makanisa bila kutafuta ufunuo.
Lwaleero obulamu bwo bwonooneka kubanga wayingira mu kyaki nga tonoonyezza oba nga tofunye
Bwana Yesu asifiwe. Leo chunga kutosha wewe unafungiwa sasa. Unashindwa kuvumilia.
ovuddeyo osobole okuweereza naye wasibiddwa.
Unaanza kusema baraka zangu zitatumika siku gani?
Oli awo okiba story, otandika okwebuuza onoosumululwa ddi?
Mbona mimi nakawia kulikolea kulilia miaka ngapi? Kala chini mimi tutulie chini ya miguu ya mchakazi, chini ya miguu ya Mungu.
Tuula wansi mu maaso ga Katonda.
Tufikie kama unataka tufikie.
Tulina okutuuka Katonda wayagala tusobole okutuuka.
Bwana Yesu asifiwe. Ile inapoteza Wakristo mingi miujiza.
Abantu bangi baabulira eyo mu byamagero.
Farao alifanyaka miujiza kwa ndugu yangu. Simuliona? Hamuisikia siku Biblia pale. Alifanya manyoka na Musa anafanya manyoka.
Ndowooza wawulidde ekiri mu Bayibuli.
Nyoka ya Mungu ni ya wapi na shetani ni ya wapi? Kama huna ufunuo. Haleluya.
Amen.
Tutafute ufunuo.
Noonya okubikkulirwa, si buli wamu w'ogenda.
Sio kila makanisa unaingia ndani yake. Pastor anapatikana, nabii anapatikana huko.
Nabbi, pasita, n'ogenda n'oddukayo emisinde, olaga wa?
Nabii anakuja hapa, unaenda wapi? Where you going? Unaenda wapi? Nani alikuchagula?
Ki ky'onoonya eyo? Ani yakuyiseeyo?
Uliomba ufunuo.
Wasabye Katonda n'akugamba ogendeyo.
Unaweza kuomba ufunuo Mungu akufunulia, lakini upiga tena magoti. Iko na saka kufunulia.
Fukamira.
Kuna mama mali kuyaka hapa.
Waliwo omwami eyajja wano nga tannava okujja, yagenda ku lusozi
Ambele pia kwanza hapa. Anaenda kumlima. Akaenda kumlima, nabii akamkutana, nabii akapata neema kukutana na nabii, ulijua kusaidia maisha yako.
n'afuna ekisa n'asisinkana nabbi.
Kuna kanisa moja utakutana fasi fulani, kuna hivi fasi fulani, kanisa fulani.
Waliwo kyaki, ne bamugamba waliwo kyaki eri Bunamwaya,
Ule mwenye kuongoza ile huduma ile ni mchakazi.
waliwo omusana akulembera awo.
Utasaidiwa pale. Amina. Mama akatoka kule kumlima akaenda kule kule kwa kwa akatafutisha akakuta mtu akamleta hapa.
Maama yavayo eyo n'ajja n'anoonyeza kyaki.
Unabi siku utakuja kuna na mwingine, mwingine anaenda, mwingine abaki.
Oli n'ajja n'aleka oli, maama n'ajja kusaba.
Ule mama akakuya hapa. Oh, maombi, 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 maombi. Mungu asema kwa mchakazi wa Mungu kwanza endelea kukaa hapa kwanza kwa kazi yako.
Katonda n'amugamba oli
Vile Mungu alitenda miujiza. Bro. Amen. Huyu mama Mungu alitendaka miujiza namna gani? Alikuwa na deni ya nyumba. Amina. Anafaa kama ni mwaka kama ni mwezi ngapi? Mungu hawakumsumbua kama nyumba.
Katonda yamukolera ekyamagero. Yalina eddeni oba ebbanja ey'ennyumba mwaka n'enusu n'ekitundu, naye mu nyumba n'omalawo omwaka mulamba n'ekitundu nga tosasudde, olowooza kisoboka?
Amina. Hawakumsumbua. Mungu anasema mimi nafunga kinywa lambe lote. Unaweza fanya nyumba yote mwaka mzima na lambe ya kulipa pesa. Inawezekana. Utasema kwa nguvu yako miujiza yako.
Olowooza amaanyi go? Bitali kyamagero.
Ah. Batu ya kura baleta juu ya kura ama facture ya kura.
Ab'amasannyalaze ne baleeta bill,
Baleta bengine bana balipisha 30,000 50,000 balipisha $3.
abalala bonna ne baggyako ssente, nga ssente entono nga gumu bbiri.
Hapa Kampala baleta $3. Iko $3 iko ngapi? Aha. Sasa mwezi mwingine baleta facture ya 3,000. Mungu anasema nitakuonesha kama niko Mungu, nitakufanyia kia maajabu sana.
Olulala ne baleeta enkumi 3 eya gundi bill.
Bwana Yesu asifiwe.
Katonda n'agamba ngenda okulaga maama n'abeerawo wali ku byamagero Katonda.
Mama anaishi miujiza ya Bethsaida, Mungu wa Bethsaida. Alikuwa mtu mwenye anateseka na tangatanga na jamii kubwa, hakuna mtu akumkumbuka.
Yali yabonaabona nnyo nga tewali amujjukira.
Munisikie mzuri. Ye kufika hapa Mungu anaanza kufungula.
Bwe yatuuka wano Katonda n'atandika obikkula bulamu bwe.
Hasi ilifika muda sasa Mungu anamtetea na kumfanyia maajabu.
Akaseera kajja Katonda ng'atandise kati omukolera,
Akataka kujifanya kama inakuwa nani? Anakuwa sasa Mungu Bethsaida.
ne yeefuula Katonda mu Besaida, n'atandika okuleeta obwonoonyi mu ndiga, nayingira mu beegayirizi oba abaweereza
Kuanza kuleta uharibifu mkondo. Anaingia kubombaji. Amina. Anaingia kubombaji anaanza kututwanga maana ina kina cha kututukana kutusabote mu niveau ya zero. Hatukuongea na kitu.
ng'atunyooma wano.
Tukasema huyu mwanamke mbona ameinuliwa sana na pepo.
Tugamba ono omukyala nga omuzimu.
Mungu anasema ule nenda kumtosha nje.
Katonda n'agamba ebibye ngenda bifulumya bweru.
Una Mungu wa Bethsaida, Mungu wa Bethsaida kwa na huruma sana.
Katonda wano eno wa kisa
Kuangalia kama Mungu mtu anaweza kuvumilia aache njia zake zibaya.
okulaba omuntu ndino agumiikiriza bw'anava mu makubo ge mabi.
Amina. Akaongeza njoo moto.
Oli n'ayongera ebibi, n'ayongera ebikyamu, n'atuuka wano n'agamba gwe otulina ky'ogamba,
Akaongeza njoo vitesi. Anafika kwa mama anaambia kwanza wewe mchakazi mama, una nini la kuongea? Ingelikuwa mimi nilionaka na Papa David kama tuko mbali sana.
singa nze
Njoo lako ulionaka naye sasa iko chini. Manake kutukana.
yafumbirwa ono omuweereza pasita, singa tuli wala nnyo, naye gwe kati laba oli mubi kati.
Amen. Sasa kama utukie uonane sasa naye alimpata wapi? Anaambia Samuel kuja hapa.
N'agamba gwe Samwiri jangu wano,
Kwanza unasema unaomba Mungu gani?
gw'ogamba osaba Katonda ki?
Wewe mama mchakazi na wengine mama unasema una Mungu gani hapa kwanza?
Gwe ne maama mugamba leero Katonda avuma ate wano nga bw'asabira, enkya najja nga kateteeyi maama yeebazibwe Mukama Katonda naye n'amutunula.
Siku natukana vile vile nakia ombea tena huku. Tena kesho nakuwa na kakikwembe kake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anamwangalia kimya tu. Amina, sisi tunamwangalia kimya. Benye nafanya kisha ibada pale nje.
Byakola wali outside after the services.
Haiko nje inatoka mkinywa yake anasimama kwa nini? Maombi. Tuna huyu mwanamke huyu.
Ono omukazi
Mbona anamnyamaza? Si Mungu anamtendea tu miujiza.
Mukama nagenda maaso omukolera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Nikikala nikasema huyu mwanamke alikuwa hapa, Mungu anasema anamtuma hapa, Mungu anakutana nabii Daniel, mtu anasema maisha yako itatengenea hapa.
Ne ŋŋamba nino Katonda ono omuntu ono yajja wano n'agamba nino Katonda yamutumye wano.
Atabarikiwa. Sasa njoo huyu. Ni kusema nini mpendwa?
Kati ono ye Katonda watumye wano.
Unaweza fika kwenye kuko neema na udhani kama unafika kwenye kuko neema.
Abantu batuuka wali kisa ne basabisa ne bazisaba kisa.
Unaweza fika kwenye kuko baraka zako utazipokea kama hauna utambuzi na kutafuta kunyenyekea na kutulia na kubadilisha maisha ya kuharibifu bado nakuwa maisha mazuri.
Otuuka wali emikisa gyo oba nga tolina okubikkulirwa, ojja kubonaabona n'oyingiza mu bwonoonyi n'oyonoona buli kimu nga tewali omuntu yenna ayonoona.
Wewe mwenyewe unaanza kuyabomoa bila mtu kukubomoa. Amina. Unataka kujua kuko nabii kusema nitakufanya unakuwa president.
Oyagala okumanya obunnabbi nno
Utakufa na ufikie juu ya tabia zako zichafu na njoo mwenendo wako mbaya.
waliwo okufuuka nino ojja kufuuka pulezidenti.
Na Mungu anastope kwenda.
Abangi bafa nga tebatuuse tebalina omusango.
Iko huko nje na tanga tanga sawa sawa boka.
Kati ali eyo outside azunga.
Anasema sasa anavala mapantalo, sasa anavala pantalo majini, sasa mapantalo ndio kamata maparti fasi moja.
Olwaleero kati ali mu jeans, gyayambala n'ayambala jeans.
Unakuwa sawa nyoka. Amen. Mama mzee, mama mwenye sasa mwenye anazeka na makarantike labda masengati.
Mukadde
Lakini atajifunga mapantalo na nywele nyeupe na kabuka buka
kati osanga alina enviiri ez'ekoiti, naye omusanga ali mu mpale n'ayambusa paka wanene waggulu.
na kenzo. Amen. Ndio anatembea.
Omusanga kati eyo apapa, muli mutya?
Mama mwalimu teyo. Unaangalia kwenye Mungu alimtia, anapokea neema, anapokea miujiza Mungu, anaiachilia.
Olaba Katonda we yamutadde n'afuna ekisa na Katonda n'amukolera n'akita.
Utasema kukosa Mungu.
Kati gw'ojja gamba nino Katonda yalina egundi, osobola okuwabira Katonda oba n'omusalira omusango tewali.
Unaweza kuhukumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika muda akaingia mkondoo sasa, kupomoni.
Yayingira kati mu ndiga abantu n'abajja mu Katonda.
Kondoo na kina naomba hapa anasema wale watu wanataka toa sadaka. Lipa patro wale maskini na magari.
Oyagala kuwayo kalubirizi, n'agamba abo bagagga, bagagga obatwalira ssente.
Ah, mimi niletee mimi nakula. Ah, kwa mimi niko mchakazi. Amen. Na mimi niko mchakazi.
Agamba mumpe nze ndye ndi muweereza, bali eri bagagga temubatwalira ssente.
Bado pelekee. Ah!
Leta huku.
Genda oleete.
Amen. Na Mungu ananyamaza.
Katonda n'asirika.
Mesefika muda wa Mungu. Mama mchungaji anakuja sasa, mama, funga vijengo yako unabeba kwenda.
Bwe yatuuka akaseera ka Katonda kajja, ebibye n'abisiba n'agenda.
Mama na mama sema kwenda kwanza, baki kwanza kule.
Maama n'agamba genda, sooka ogende.
Juu Mungu alikuwa amefanya nini? Choka. Na mama mchungaji alikuwa amefanya kama mama, kusema labda mtu atafanya nini?
Maama namugumiikiriza nga maama ng'amanyi nti ono mukyuka.
Badilika. Wakati unakuja kwanza kwa Yesu.
Ojja eri Yesu
Amina. Bila ukiwa kwanza hapa leo, Yesu kwa hapa.
nga tonajja wano eno, waliwo obunnabbi bwe wafuna, naye obutategeera oba obutawuliriza
Labda kuko nabii kutoka juu yako ukuya hapo upokee deliverance. Lakini juu ya kutokuelewa na kutokuelewa yako. Amina, unaweza vile ujumbe.
oluzinga.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Amina. Labda ndio ulipataka nabii kule nje.
Oluusi waliwo naawe lwe bakugamba ne bagamba wano eno ogenda ofulumya,
Anakuambia kwa kuko yako yote. Bakia. Unanisikia mzuri? Eh? Bakia.
sigala beera wano bw'atyo ebintu bijja nga byokya, ebintu ebyokya gamba Katonda gwe osobola.
Vitu vinakia viko moto. Ambia Mungu itulize. Vitu vinakuwa mzito. Piga magoti ya Mungu, wewe mwenyewe utamaliza mzito yote.
Ebintu bw'ozitowereddwa gamba Katonda byangu.
Leo mama maisha yake yameharibika juu ya nini?
Olwaleero maama obulamu bwe bwonoonese, yafuna nabbi yamukulembera n'amugamba kyakola, naye si kye yakola.
Alipata kwenye nabii alimuelekeza kwenda kutafikia maisha kubadilike, hakuelewa. Labda ndio ulikuwa mahali hapo ulipata nabii alikwambia kwenda kanisa mchazi na kusaidia. Hauelewi. Kumbuka nabii yako yote bashakwambia.
Jjukira bunnabbi bwo bwonna, odde kkubo nga tonatwala decision etali nnungi.
Irudishe tena kwenye njia. Bila kukamata decision mbaya, fikiria kwanza unabii yako yote Mungu amesema kwanza nini?
Olina okulowooza ku bunnabbi bwo mu linnya lya Yesu, kigenda okuyamba oyingire ebuziba onoddemu okweroonyeko.
Haleluya. Itakusaidia kunyenyekea na kuingia tena kinani kutafuta tena Mungu. Mara mingi si watu wa Mungu tunasababu unabii. Na tunasababu kwenye tunatokea, na tunasababu kwa vita tuko nazo.
Ebiseera ebisinga twerabira obunnabbi ne twerabira ebizibu
Hatuko watu wa kusahau.
n'entalo ze tulina.
Tuko watu wa kufikiria Mungu nataka nifanye tena nini?
Wandibadde olowooza Katonda ki ky'ayagala okole.
Bwana Yesu asifiwe. Matthieu 10, 16 à 22.
Matayo 10:16 22. Matthew 10:16 to 22.
Kama kondoo katikati ya mbwa za mwitu.
Ipo.
Muwe basi wenye akili kama nyoka na wapole kama hua.
Wenye akili. Amina. Kama.
Lakini angalieni kwa maneno ya watu, kwa maana watawapeleka ninyi mbele ya mabaraza na katika masinagogi yao watawapiga ninyi, na mtapelekwa mbele ya watawala wa wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Amen.
Lakini wakati wanapowapeleka ninyi, musisumbuke namna gani au neno gani mutakalolisema, kwa sababu mtapewa saa ile neno mutakalolisema.
Mtaongea. Amina.
Kwa maana si nyinyi mnaosema, lakini Roho ya Baba yenu anayesema ndani yenu.
Mnaosema roho ya Baba. Amina.
Na ndugu atatoa ndugu yake ili auawe, na baba mtoto wake, na watoto watasimama juu ya wazazi wao na kuwatoa kusudi wauawe.
Oh Yesu. Aha.
Na mtachukuliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Kwa ajili ya jina la Yesu.
Lakini yeye anayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa.
Vumilia. Amina. Mama, Mungu akubariki. Mungu akushangilia neno la Bwana ndugu mpendwa.
Amina.
Kubira ngalo ekigambo kya Mukama.
Nitawatuma nyinyi.
Ngenda basindika oba obatuma, yagamba abaweereza be oba abayigirizwa be,
Alikuwa mitume, nitawatuma. Pale kuna hajawatuma, walikuwa walipokea Roho Mtakatifu. Nitawatuma.
ngenda batuma oba mbasindike,
Amen. Mtaenda. Mawata mikono wabaya, mikono wachafu, watu wa roho mchafu, penye bastahili.
ngenda batuma mikono gy'abantu abacaafu, emikono emicaafu, bagenda obatwala mu kkomera lwange.
Amen. Batawapeleka mahakamani kwa ajili yangu mimi Yesu. Msiongee kwanza, mukwe Roho Mtakatifu tafanya nini? Tapatia masemi.
Temwogera, mulina olinda oba mulina okugumiikiriza Mwoyo w'Omukama bawe bye munayogera.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Angalia Kristo yuko mahali hapa. Kristo yuko mahali hapa.
Aba engeri gy'oli wano, Katonda yakuyise wano.
Mungu anakuita hapa. Na wakati Mungu anakuita mahali hapa, atakutuma.
Katonda wakuyita agenda okutuma ebikemo ebingi, ojja kusisinkana ebintu eby'enjawulo, abantu ab'emizimu,
Utakuta majaribu mingi. Utafika mahali kwenye mashetani kwa watu bastahili biko tofauti na Yesu, bapagani. Amina. Babaya, batu na babaya, batu babaya.
abantu abacaafu, ababi, naye gwe mu masekati gaabo g'abantu abo beera ow'enjawulo, toyogera.
Amina. Lakini wewe katikati yao utakuwa tofauti. Usiongee kitu. Batakushitaki, batapeleka mahakamani.
Ne bwe bakuvuma oba ne bakuwa biri, gwe tolina ky'oyogera, toyogera ebintu, sirika, leka Katonda
Batakufunga, banasema huyu mtu alifanya hivi. Usipate neno kuongea mbio mbio. Nyamaza, acha Bwana afanye nini, takupatia neno. Mara mingi sana sisi watoto ya Mungu.
Wakati unapata vita, unaanza kuongea.
Abasinga bwe bafuna ettalo batandika okweyogerera.
Amina. Yesu anajiteteaga yeye mwenyewe.
Yesu tosobola okwogerera yekka, yajustifyinga ensonga zaffe.
Anajipiganiaga yeye mwenyewe. Amina. Anajipiganiaga yeye mwenyewe. Nyamaza kimya. Kama naambia mitume mtapata neno kusema, ni kusema nini? Msiongee mbio mbio. Ni kusema bakuongea mbio bataleta response yenyewe. Haiko ndio Mungu anasema italeta vita vyao.
Kwegamba bwe mumwogera mujja kuleeta ansa oba ebyokuddamu ebitali okuva wa Katonda.
Lakini wakati Mungu anashusha Roho, anashusha ufunuo juu yako. Anashusha Roho Mtakatifu juu yako. Atakupatia masemi ya hekima.
Naye bwe musirika, agenda okuwa ekigambo eky'amagezi, oyogera ekintu eri abantu, ajja kuwulira nti nno Katonda wali wano, kubanga akuwa obukakkamu.
Ndio utajibia mtu. Anasikia paka na nyamaza kimya anatulia sasa kweli mama aliongea. Juu kwanza kuna Roho Mtakatifu ndani yako inakupatia maîtrise de soi. Hautaongea ovyo ovyo. Wewe mtoto wa Mungu. Batakutukana wanasema wewe unasema kwa Mkristo.
Bakuvuma gw'ogamba oli mulokole, ne bakuba n'okuba n'ogamba yii, bakuwaabira n'ogenda eri ku poliisi, maama wakoze kino, n'ogamba bana si gwe, si kuba miggo, ogamba yii, yingira yingira.
Banakupiga kabisa wewe unaona ndio. Amina. Banakushitaki. Unaenda pole pole la polisi. Mama Esther umefanya hivi na hivi. Ah, afande haiko mie. Haiko wewe mimi haiko mie. Tunapiga fimbo, mpige fimbo tu. Na ni kama prison, kama prison tu. Amina. Si Yesu alimfunga.
Yesu yasibibwa ne bamukuba
Amina. Banamkamata. Bamletea mashtaki juu yake.
ne bamuteekako n'obukwakkulizo, bateekako emisango.
Banambeba. Bakupiga walipiga fimbo, aliongeaka. Salinyamaza. Ile ndio nataka. Amina. Uko kwa katikati ya mapagano. Nyamaza.
Oli masekati g'abantu batabakulokoka, sirika.
Banaongea mingi, wewe ongea neno moja tu ya utukufu ya Mungu. Mtu anakuuliza swali kama upate response, ambia Mungu nipatie neno ya kuongea.
Omuntu akubuuza kibuuzo obanga tolina ekyokuddamu, beera mukakkamu, linnya lya Yesu.
Neno ya hekima ya ujuzi. Ni mimi nitaongea na watu waelewe kuna Mungu ndani yako. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tu kama tupata kuongea bu, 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 bu.
Mukama yeebazibwe. Ffe tetunayogera buli kintu, oyogera bwe kimu, nedda.
Keki naongea unakiongea. Keki naongea unaongea pale bu. Utaongea vitu vingine vitakuletea shida kesho kutwa.
Ojja kwogera ebintu bigenda okuleetera obuzibu.
Ongea neno yenyewe itatoka kwa Mungu, neno ya hekima yenyewe itajenga.
Yogera ekintu ekyamagezi ekinazimba abantu.
Yenyewe watu unaongea neno kila mtu anasema ah, mbona iko hata mtu mdogo? Mbona neno anatosha wapi?
Buli omu bw'awulira agamba omwana muto ebigambo abijjawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza tupende. Tukamate Apocalypse.
Tumaliriza n'Okubikkulirwa.
Apocalypse 3:10.
Okubikkulirwa 3:10 n'Okubikkulirwa 3:10.
Usiogope maneno yote yatakayokupata.
Totya ebigambo byonna byagenda okutuukira.
Aha.
Tazama, Shetani atatupa wengine kati yenu katika kifungo, ili mjaribiwe, nanyi mutakuwa na mateso siku 10.
Katika kifungo. Aha. Siku 10.
Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Aha, mwaminifu. Taji uzima. Acha pale mama. Amina.
3:10 nasema, kwa sababu
Amina.
3:10.
umeshika tayari kufikia kwa sababu umeshika neno la uvumilivu wangu, mimi nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari
Aha. Neno uvumilivu merci. Aha. Nitakulinda. Amina. Amina.
kufikia dunia yote, kujaribu wao wanaokaa juu ya dunia.
Dunia. Ah. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hapo ndio anasema shetani atatupa.
Wano Bayibuli egambye nti Sitaani ajja kasuka.
Amina.
Amen.
Maanake atakia kujaribu kuleta, maanake kuleta zaruba kwa watoto ya Mungu,
Kwegamba agenda okujja okuleeta okugezesebwa, omuyaga eri abaana ba Mukama,
Amen.
kutesa watoto ya Mungu.
asobole obonyabonya abaana ba Mukama.
Ufunuo Yohana. Amina.
Amen.
Kutesa, kupersecute.
Abantu ba Mukama bafune okubonaabona.
Lakini ufanye nini?
Naye gwe kola ki?
Uvumilie.
Gumiikiriza.
Nyamaza kimya. Maana kuna taji ya nini?
Sirika, kubanga waliwo engule, waliwo engule ey'obulamu, waliwo okufa n'obulamu.
Kuna taji ya uzima. Ni kusema kuna taji ya kifo na taji ya nini? Kama kuna taji ya uzima, ni kusema kuna nyingine iko pale.
Obanga waliwo engule ey'obulamu, manya nti waliwo engule ey'okufa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama si watoto ya Mungu, kuna taji.
Ffe ng'abaana ba Mukama
Mais kwanza mbele ufikie ile taji, kuvumilia jaribu.
manya nti waliwo engule, naye okutuuka oyambala engule waliwo okubonaabona, ojeregebwa ne bakujerega ne bakola buli wamu wonna wogenda.
Matusi yote, kushushwa, kudharauliwa, fasi yote. Amina. Jikofie kwa Yesu sasa, akupatie ile taji. Wakati neno la Bwana linatoka, sikia neno la Bwana, tia kwa matendo.
Ekigambo kya Katonda bwe kivaayo kubanga ekifuluma, teeka mu nkola.
Amina, akupatie ushindi.
Mukama akuwe obuwanguzi.
Uvumilia mpaka mwisho ya dunia na uko pamoja na Mungu kwa kusikia neno la Bwana na kuyatii.
Gumiikiriza paka last, ng'oli wamu ne Katonda, owulirize ekigambo kya Katonda n'ogondera.
Ndani ya kufuata Mungu kuna jaribu. Kama anasema atatupa wengine, shetani atatupa.
Mu kugoberera Mukama mulimu okugezesebwa.
Nimesema njoo kwa utakuta mtu anakuja humu ndani mchawi.
Sitaani abalala agenda bakasuka oba abatabuli okutawanya bulamu bwabwe, aleeta obutabangufu, obwonoonyi,
Anakuja tu kuperturber tu situation. Anataka kuleta tu mvurugano, kuleta uharibifu. Wa ile uharibifu itakia tukupiganisha watoto ya Mungu.
okulwanisa abaana ba Mukama,
Ile sababu itakia tukupiganisha beba na shimama.
omuyaga okulwanisa abayimirira.
Sasa mimi kama Ndani ya neno
Nti nze naawe tugumiikiriza mu kigambo kya Mukama, waliwo engule oba waliwo okuyimusibwa.
kuna nini? Kuna kuinuliwa. Engule iliao. Amen.
Amataagi gali awo.
Yambale engule. Sasa bajinga juu mimi nabalisha nyimbo ya kimungu banatia vyao.
Kati abasirusiru bwe bayimba ennyimba za Katonda ne bateekamu ebyabwe bino, tujja kwambala engule.
Wanasema balokole wao. Amina. Ambale engule. Kama tumaliza vita tutafanya nini? Tutavala ile nani?
Bagamba bw'alituuka ku ngulu bajja kwambala engule.
Sasa wengine mkimbele nyimbo ndugu yangu, sijui watu wenyewe baba yao ueleweke.
Abantu abatategeerekeka.
Bwana Yesu asifiwe. Nisema kile ile iko deja unabii, iko baraka.
Obunnabbi mikisa, emikisa mu bulamu bwaffe mu kugumiikiriza.
Iko elevation Mungu anatuandalia ndani ya kuvumilia. Ma persecution tunaweza kukia mchia yote.
Byonna by'osobola okuyitamu, entalo zisobola okuyitamu,
Vita inaweza kukia mchia yote. Amina. Zambi itakia mchia yote. Wewe mwenyewe okoka.
omuyaga gujja mu buli ngeri, ayagala
Juu akutoshi mshimani. Anaongeza moto.
ayogera n'anyigiriza, naye waliwo ekigambo kya Katonda kyagambye omwaka guno agenda okukola ebyamagero.
Anaongeza shida, lakini kuna neno Mungu anasema nini? Hii mwaka ya Mungu ni mwaka nini? Ya miujiza. Kama ni mwaka ya miujiza. Unafikiri miujiza itatendeka bila dharura, bila kupiganishiwa, bila shetani kuinuka?
Mwaka olowooza Katonda ajja kukolera kyakusuubiza nga tewaliwo entalo, naye tekikutiisa, genda mu maaso.
Atainuka, ile haitatuogopesha tufanye nini? Tuachilie. Tutaendelea mbele tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Taji na kungojea.
Engule eri awo
Majaribu yote itakuja.
mu byonna, mu makubo gonna.
Mjia tunaweza kuya. Hapa kwa tunasema tusikie neno.
Yatugambye tuwulirize ekigambo kya Mukama.
Tusikie neno la Bwana na tuyatii. Amina. Tusikie neno la Mungu na tuyatii kwa makini.
Wuliriza kigambo, gondera kigambo kya Katonda.
Ile neno linapotoka itatusaidia kushimamisha wokovu na kushimamisha imani.
Ekigambo kivaayo kifuluma, kikuyamba, kikuyimiriza okukkiriza.
Wakati unasikia unavunjika, wakati unasikia tena Bwana inatoka, inakujenga.
Owulira ekigambo kya Mukama kikuzimba, ogamba ah, weebale olw'amagezi, olw'okuwabulwa, n'ovaawo ng'olina essanyu, kubanga Sitaani ye ajja okumenya abantu amalemu amaanyi.
Unasema mama nilikuwa nimevunjika, masi neno basi mama amesiku nishauria neno inanisaidia. Unasikia unatoka unaenda huko na furaha. Juu kila saa shetani anataka kuvunja watu roho, kuvunja watu imani, kuchokesha imani ya watu.
Haleluya, mu linnya erya Yesu.
Amina, kurudisha watu nyuma mwokovu. Lakini sisi tutaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Naye ffe tugendagenda maaso mu linnya lya Yesu, kubanga waliwo engule etulinda.
Amen. Kuna taji inafanya nini? Natungojea. Kama natungojea tuvumilie persecution yote itakuja.
Tugumiikirize byonna mu linnya lya Yesu.
Amina. Ni ile matusi, kudharauliwa, kushushwa na wapagani, kutukaniwa na wapagani, hata mwafai bwana kumpagani yeye haokoke anaanza kukutukana tu, bibi haokoke anaanza tu kuongea maneno haeleweke.
Okunyoomebwa, okuvumibwa, okujerega ne bakugamba buli bye bayagala byonna, gumiikiriza ebigambo byonna byonna
Yale yote kwa mapersecution tutashinda tunapitia mbale tu, kuvunja yenye Mungu anapanga mbele yako, lakini usivunjike.
ebyo byonna Katonda anyigiriza osobole okutuuka ku ebyo mu maaso go togwamu amaanyi, kubanga Yesu yawangula.
Amina. Kwa maana Yesu amefanya nini? Ameshinda tayari. Amina. Amina. Tuna na safari ya ufungulivu, safari ya kutuokoa na tufikie Mungu anataka tufikie.
Tuli mu lugendo, lugendo lw'okusumululwa tusobole okutuuka.
Neno la Bwana.
Nga tuzza okugumiikiriza
Kwa tunaambia kusema kwamba shetani hafurahi yake na maisha ya Mkristo kwa mbele.
tumanye nti nno Sitaani tayagala weeyongere.
Kila saa shetani anakuja kufanya nini?
Buli lunaku ajja asobole okulwanyisa bulamu bw'omulokole aleme kugenda mu maaso mu linnya lya Yesu.
Piganisha maisha ya Mkristo fanye nini? Siendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapitaka kila kitu yoyote.
Ate jjukira nino ye ayitira mu buli kimu asobole okulwanyisa obulamu bwo, obulokozi omulokole, emikisa gyaffe, emikisa gy'omubiri nga gitandikira mu mwoyo, ebitandikira mu mwoyo bifuluma ne bibeera
Jua kupiganisha nini? Kupiganisha kwanza wokovu ndani ya Mkristo. Kupiganisha baraka. Amina. Baraka za kimwili. Kwa maana baraka zinaanza kwanza kiroho. Na wakati inaanza kwanza kiroho, inatoka nje. Inakuwa mafanikio. Amina.